نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah ametufadhilisha kwa ukarimu wake kutupa misimu mbalimbali iliyoambatana na ibada tofauti tofauti ili tujisogeze kwake na tujiepushe na makosa, mwisho tuingie peponi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituambia, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila yule atakayekataa. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, waman yaba, nani atakataa? Mtume akamwambia, man ataani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo amekataa mwenyewe. Sasa Allah akatupa misimu hii iliyoongozana ya kutufanya tuwe karibu naye, ili sababu za kuingia peponi ziwe nyepesi kabisa. Ilipokwisha Ramadhani tu, miezi ikaja ya maandalizi ya hija. Maandalizi ya hija ndani yake kuna miezi mitakatifu ya kujikinga na dhulma, ili watu waishi vizuri, wapate amani, waende kwenye hija vizuri mpaka warudi salama majumbani mwao. Miezi mitakatifu ipo ya kujiepusha na dhulma. Ndani ya miezi hiyo mitakatifu ikawa kuna siku 10 bora sana. Mwenye kufanya amali njema yoyote malipo yake ni makubwa mno, mpaka Allah akaziapia hizo siku 10 kwamba siku 10 hizi ni siku bora mno. Ndani ya siku 10 hizo zilizo bora sana, ya tisa kati yake ikawa ni siku ya Arafa. Ikawa mwenye kufunga siku hiyo anapata sababu za kusamehewa dhambi za miaka 2. Inamalizika Arafa tu, inakuja Eidun Nahr, Idi ya kuchinja, siku bora kwelikweli mbele ya Allah, na ndani yake kuna ibada ambayo ni kumbukumbu ya Nabii Ibrahim na Nabii Ismail, ibada tukufu mno ya kuchinja. Mungu alimwekea Nabii Ibrahim ni kumbukumbu mpaka siku ya Kiyama. Inamalizika siku ya kuchinja tu, kuna ibada nyingine ikaja, pengine utaona kama utani fulani hivi. Tumezoea ibada ni kufunga, lakini Mungu akajalia siku 3 za tashriki ibada ni kula. Kula na kunywa na dhikrullah, kumkumbuka Allah ndio ibada yenyewe. Siku 3 za tashriki kufunga ni haramu, lakini kula ndio ibada. Mungu akaziweka ibada ya aina yake, kula na kunywa na kumkumbuka Allah na kumtaja siku 3 za tashriki. Nimependa kukumbusha haya ili kuwekana sawa kwamba misimu hii ni ya kutusogeza sana kwa Allah. Sasa Kuna kitu ambacho nitakigusia, pengine unaweza ukashangaa kwamba nini baada ya hija, watu wakishahiji ni nini? Ungeniambia pengine mahujaji wenyewe, lakini hawajafika huku. Hapana, wako mahujaji wa mwaka jana, wako mwaka juzi, wako humu tumu, wamo tele, na wale ambao hawajahiji pia bado wachukue ujumbe vile vile, na hivi vyombo hivi vitawapelekea wale mahujaji ambao hawajarudi, wakirudi na watasikia na wataona. Kwa hiyo tunakumbushana ujumbe nini baada ya hija pia, ili likae vizuri. Sasa kabla ya kwenda huko, tumshukuru sana Allah kutuwekea hizi ibada tofauti kwenye sheria ambazo amezipanga. Kila ibada ina fadhila kubwa ya kutujenga tuishi kwa amani na kutusogeza kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano swala, ikawa swala ina nembo kubwa ya kukataza machafu. Swala hiyo hiyo ina dhikri kubwa mpaka Allah akasema wala dhikrullahi akbar, dhikri kubwa mwanzo mpaka mwisho. Swala hiyo hiyo inatufundisha unyenyekevu sana na inatufundisha kuchunga nyakati na miadi. Mtu ukiwa na ahadi uchunge, maanake swala zimewekwa kwa mpango maalum kwa nyakati maalum. Usipoiswali kwa wakati, Allah hana shida ya swala yako hiyo. Usiseme nafanya qadhaa, uzushi ule. Qadha gani unamfanyia qadha Allah kitu gani? Amekuwekea kwa wakati, uchunge wakati. Ndio kanuni yake swala. Swala ndani yake kuna dua mwanzo mpaka mwisho, unawasiliana na Allah mubashara, wewe na yeye. Ukienda kwenye zaka ukaiangalia zaka nayo iliyojenga mambo mengi, kuna kuwafanyia wema wale ambao kipato kimekuwa kidogo, Mungu akawapangia wenye kipato kikubwa wawakumbuke wale. Ndani ya fungu la zaka kuna kuwahamasisha watu hata Uislamu walikuwa hawajaingia, wanapewa fungu. Ah, hili vipi? Anaambiwa hili Mungu amewapangia mpe. Ah, kwenye dini yenu liko hilo? Ndiyo liko. Ndani ya fungu la zaka kuna kuwakomboa watumwa. Mungu akajalia mpaka watumwa wamekwisha, lakini bado fungu lipo. Wako wanaofanana na watumwa kwa kuingia jela bila sababu za msingi. Baadhi ya nyakati amefanya makosa ya kibinadamu, lakini ameshindwa kulipa faini akaingia jela. Fungu hili bado linawakomboa wale kule kuwatoa jela, awe dini yake ni Muislamu au si Muislamu. Amefungika kule kwa kesi za kawaida kawaida, akashindwa kulipa faini, anasaidiwa na fungu hili. Hiyo hiyo zaka inamsaidia mtu aliyeharibikiwa na safari. Hata kwao kama ni tajiri, lakini amekuja kwenu, safari imemharibikia, mambo yamemharibikia, anapewa fungu la zaka. Kuna kuwakomboa wenye madeni makubwa ambao waliingia kwenye madeni yakawashinda, lakini madeni ya halali, alikopa kwa kutekeleza mipango ya halali, deni likamshinda nguvu, anakombolewa na fungu la zaka. Hivyo hivyo fungu la zaka likawa zaka, Mungu akaijenga ina baraka ya mali, inaikuza mali. Sasa ndugu zangu, kwenye somo hili napenda tukumbushane kitu. Tulipoitaja swala, ni lazima baada ya swala kunatakiwa tuone athari za swala baada ya kutoka msikitini. Yaani swala zetu zimejenga athari gani katika jamii, mpaka unaona athari hizi zote ni kwa sababu ya watu kuswali. Na zaka, athari hizi unazoziona ni zaka zilizotolewa na watu. Kwa nini tunazungumza hivi? Kwa sababu zisipoonekana athari za watu wanaoswali, kuna watu wasioswali lazima wataacha athari zao katika jamii. Hapa naomba paeleweke vizuri. Usipothibitisha wewe kuwa upo, kuna mwenzako anathibitisha yupo. Je, nani ataacha athari? Ni wewe au ni yeye? Hiki kizazi kinachokuwa kinategemea kurithi athari za watu. Sasa wenye kuswali hawana athari yoyote katika jamii. Kuna ambao hawaswali wataacha athari zao katika jamii, kizazi kinarithi kutoka kwao. Wenye kutoa zaka ikiwa hakuna athari zozote katika jamii, wale mabakhili watakuwa na athari zao wanazoziacha, na wale wachoyo. Itaonekana kwamba maisha, utamaduni ni uchoyo na ubakhili, ndio watakaorithi kizazi kutoka kwao. Kwa hiyo ni lazima athari zionekane kwenye ibada hizi. Saumu, Allah akatufundisha subra ya hali ya juu, subra kwenye kuacha vitu vya halali kwa kipindi fulani. Mtu ukiweza kuviacha vitu vya halali kwa ajili ya Ni aula. Kwa hiyo ina vitu vya ajabu sana kutufundisha kheri, kuwakumbuka wale ambao kipato kilisumbua, ile njaa iliyomshika mtu inamkumbusha je, yule ambaye amefunga halafu hana hata futari. Inawakumbusha watu na kuwasogeza na kuwafanya wapendane. Kwa hiyo ni lazima tuone athari, tunawajibika ni tuzione athari za watu kwa kufunga, kwa sababu tusipoziona athari za watu kufunga, kuna watu wataona kutokufunga ndio fashion. Leo hii kuna watu wanatengeneza mtindo wa kushindana hata kula, wana mashindano ya kula. Mtume alipotufundisha alitufundisha kula theluthi moja ya chakula, theluthi moja ya kinywaji, theluthi moja ya kuvuta pumzi. Ndio mtu atakuwa mtu sawasawa na atakuwa na afya. Leo watu wanashindana kula na wanapewa zawadi. Nitakula kilo 6 mimi, tena kwa dakika chache. Dakika 3 amemaliza kilo zake 5 au 6. Dakika 3 umekula kilo 6, umezimeza kama nyoka. Ilikuwa kula kuna tabia taratibu za kiafya ni kutafuna, utafune alafu ndio umeze. Mtu anafanya mashindano ya kula na ni fashion, watu watatamani. Kwa hiyo kizazi kitaona, mashindano ya kula bwana, na mimi nitaifanya, nitaingia kwenye mashindano ya kula. Ala, wewe unatakiwa uingie mashindano ya kufunga, mashindano ya kula vipi? Kwa hiyo tusipoacha athari hizi, kuna watu wengine watathibitisha wapo, wataacha athari, kizazi kitarithi kutoka kwao. Ndugu zangu, tuje kwenye lile somo hasa ambalo kipindi chake ni hiki, mahujaji wanarudi, na tuna mahujaji ambao walikwisha hiji mwaka jana, wa mwaka juzi, wa miaka iliyopita, wote tuko pamoja. Ujumbe unaofikia wao, waache athari, na wale watakaokuja nao wasikie. Ibada ya hija ni ibada ya ajabu sana. Ajabu yake ni kwamba ni madrasa au shule ya kumjenga mtu kumpenda Mungu anapoabudu. Unajua kuna ibada nyingine unamwabudu Mungu umpende usimpende. Yaani upende usipende unamwabudu. Kwa mfano kwenda chooni. Kwenda chooni ni ibada ya Mungu ya lazima. Uwe unamtaka Mungu umtaki, utakwenda chooni. Sasa Mungu akaweka na nyingine uwe unazifanya kwa kumpenda. Ni moja ni ibada ya hija. Ibada ya hija ni pale mtu anaposikia sasa nafsini mwake, Mungu kanipa uwezo, kipato ninacho, afya pia ninayo, dunia ina amani, hivi kwa nini mimi nisiende kuhiji nyumba ya Allah? Tayari mapenzi ya Allah yamejitokeza pale. Mtu anaacha mali yake nyumbani, anaacha watoto wake, anaacha mji wake, anasafiri kwa ajili ya Allah tu. Inajenga mapenzi kwa Allah. Anapofika kule, Allah amemwandalia mazingira ya mapenzi matupu, anampa ibada za ajabu ajabu. Manake kama hatojua hikma yake ataona hii nayo pia ibada. Anaambiwa ndio ni ibada. Ehe, nenda kasimame uwanjani Arafa, simama uwanjani kule. Kwenda kusimama uwanjani ndio ibada yenyewe. Pengine mtu akili haikubali, yaani kuja kusimama tu hapa kusimama ndio ibada yenyewe. Ukiondoka pale unaambiwa pita Muzdalifa, pitisha usiku kidogo. Nifanyeje? Hata ukikaa tu, yaani kukaa hapa tu ndio ibada, ndio. Ukiondoka pale unaambiwa chukua vijiwe vidogodogo, rusha pale, rusha pale, sio mawe makubwa kuwapiga watu, vijiwe tu, rusha saba pale, karusha na saba pale. Kurusha vijiwe ndio ibada, ndio ni ibada. Ala, ukitoka hapo zunguka ile Kaaba, zunguka tu, yaani kuzunguka ndiyo kuzunguka. Unamaliza, nenda pale sai Safa na Marwa, tembea tu, wewe tembea, nenda kule rudi, nenda rudi, ukifika hapa kimbia kidogo, ndio ibada yenyewe, ndio hii. Kwa unajikuta umefanya vitu kwa kumuitikia Allah tu, halafu nembo iliyoko kule unasema hivi, labbaik Allahumma labbaik, nimekuitikia Allah yote ulioniambia, nijue hekima yake nisijue, mimi nimeitikia. Labbaik la sharika laka labbaik, nimeitikia, huna mshirika, mimi nijue nisijue, nimeitikia. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, hakika sifa njema zote ni zako na neema zote ulizonipa hizi si zangu, ni zako. La sharika laka, huna mshirika. Ehe, sasa ibada yote imekwisha, umerudi kwenu. Nini sasa baada ya hija? Hapo sasa athari za hija nini? Yote ulifanya kwa khushui, kwa unyenyekevu, labbaika labbaika labbaika. Umesharudi, ile labbaika bado ipo au imekwisha? Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi katika sura Al-Hashr, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Sahau Allah, Allah akazisahaulisha mpaka nafsi zao, mpaka wenyewe akawa hawajijui tena. Ulisema labbaik Allahumma labbaik kwa khushui, kwa unyenyekevu, umerudi kwenu. Je, yule ulimuitikia hayupo tena? Yupo. Ulisema la sharika laka, huna mshirika, yote ninayoyafanya, huku umesharudi vipi? Ndiyo hiyo athari ya hija inatakiwa ionekane watu wanaporudi kutoka hija. Maana yake ni kwamba kuwe kuna hisia za mtu awe amekuwa bora kuliko alivyokuwa kabla hajakwenda kuhiji. Angalia alipochinja kule, chinja kwa ajili ya Allah. Allah anasema Allah hazimfikii nyama wala damu, lakini ule utashi wenu na kuamua kwenu ndicho kinachomfikia. Ulikubali ukatikia labbaika, nimechinja, umesharudi nyumbani, vichinjwa vya Allah vimekwisha, hakuna tena sababu za kuchinja nyinginezo zipo. Ya Rabbi, nakuitikia, neema zote ni zako, huna mshirika, nafanya hivi. Ndivyo inavyotakiwa iwe baada ya hija. Ndugu zangu, kuna hadithi iliyosema walhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokwisha kubaliwa haina malipo ila pepo. Wanazuoni wema waliotangulia walituambia hivi, miongoni mwa uelewa wa hija iliyokubalika, yani alama za hija kuwa ilikubalika, ni pale mtu atakaporudi akawa na mahusiano ya karibu sana na Mola wake. Vile alivyokuwa akijisikia kule, bado amerudi nyumbani anajisikia tena vile vile. Kwa kifupi ni kwamba akirudi awe mzuri kuliko alivyokuwa mwanzo. Sio ukirudi wewe uitwe alhaji tu umebadilika kwa kuitwa alhaji. Ah, sio hivyo. Umekuwa bora kuliko ulivyokuwa, ndiyo umekuwa bora. Hii ndio haji mabrur kweli, maanake imekubadilisha hija. Ulipokwenda ulikwenda wa aina nyingine, ukajengwa kabisa na Allah, ukarudi umekuwa mtu mwingine. Kwa kifupi, maana yake nataka kusema hivi, akirudi haji, athari za hija zionekane katika jamii, na asipoonyesha athari, mahujaji wanaokwenda kila mwaka wengi wakirudi, wasipoonyesha athari zao kwamba huyu alihiji na ndio maana kunaonekana hivi, kuna wasiohiji wataonyesha athari zao katika jamii, mpaka itakuwa fashion ni kuto kuhiji. Kizazi kinaishi kinabeba kwamba kuto kuhiji ndio bora. Watu tunaishi hivi bwana, nini upoteze pesa zako uende kule? Lakini kumbe mtu akirudi anabadilika, kuna kuwa hivi. Athari hizi ndio zinazotakiwa zionekane. Ndugu zangu, tukumbushane kwamba tunawajibika sote sote kwa ujumla, waliohiji na wasiohiji, wajipe mazoezi ya kuonyesha athari ya ibada. Sote ibada zetu ziwe zina athari, zitufundishe subra ya kudumu kwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani shetani huwa ana tamaa ya mtu ambaye leo amefanya akaacha, leo amefanya akaacha. Kumbe tunatakiwa amali njema hudumu nayo hata kama ni ndogo, shetani anakata tamaa kwa mtu huyo. Kwa hiyo tuwe na subra ya kudumu kwenye utiifu, tuwe na subra pia ya misiba inapotukuta tukumbuke ni mipango ya Allah, tuwe na subra ya kukimbia maasia. Kwa mtindo huo ibada zetu zitakuwa zimeonyesha athari. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata mazuri. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyokataza. Umu Salama radhiallahu anha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa katika dua yake mara nyingi anasema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, E Allah mwenye kugeuza mioyo na kuipindua mioyo, na kuomba uudumishe moyo wangu katika dini yako. Mtume alikuwa akiomba hivi.
Sisi. Kwa hiyo tumuombe Allah sana atudumishe kwenye dini mpaka tupate husnul khatima, mpaka tupate mwisho mwema. Allah tujalie kwa hilo. Ndugu zangu, tunawajibika kuonyesha ibada zetu zote kwa ujumla zimeonyesha matunda yaliyo tayyib, kwa sababu la yakbalu Allahu illa tayyiba, matunda mazuri, kwani Allah hapokei ila vitu vizuri. Sasa hizi ibada zinapotupa mazoezi ya kufanya mambo mazuri, tukitoka kwenye ibada zetu tuwe ni watu wazuri, kwani kizazi chetu kitarithi hata kabla hujamwambia kitu, kitarithi kwa kutuona tunavyoishi. Tusipofanya hivyo, wenzetu wasioabudu wanathibitisha kuwa wapo. Wakithibitisha, ni nani atakayepokea, atakayeacha athari? Ni yule aliyeabudu au asiyeabudu? Wanaomwabudu Allah sawasawa, kama hawaachi athari, kizazi kitapokea kutoka kwa wale wasiomwabudu Allah sawasawa. Kwa hiyo ni lazima tuache athari zetu vizuri, zitafanya kazi hata bila ya kuzungumza. Hiyo itakuwa ni dawa kimya kimya, dawa kimya kimya, unavyoishi tu. Takupa mfano wa kumalizia. Hivi wewe una tabia ya kila unayemuona assalamu alaikum, assalamu alaikum, halafu sote tuko hivyo assalamu alaikum, assalamu alaikum. Si lazima tutaacha athari hapo? Lakini tusipotoa salamu, watu wengine wana hai, oya, poa, wataacha wao athari, itakuwa athari ni poa tu, lakini assalamu alaikum, assalamu alaikum, huo ni mfano mmoja mdogo. Kwa hiyo matendo yetu yakiacha athari, basi kijana atabeba athari hata kama hujamwambia. Allah tujalie kwa kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر.